Njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Hukumu mbinguni tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu kila wazo na ametangulia wafu kupimwa kitabuni kwa hai watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje usiku ule, siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu, Yesu atusaidie. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Mfalme wetu atuita tukae karamuni mwake, itakuwaje nasi kule Bwana ajapo? Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Atavikwa vizuri sana taji badala ya miiba, kweli tokeo na fahari Bwana ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana Kimridhisha Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Kutakuwako na utego, watalia waliomwasi, cha kutisha kitambo kile mwisho ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Mfalme utupe neema, sisi tunaokungojea, tusiogope kukuona ujapo Bwana. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija?
Bwana asifiwe. Hallelujah Church. Amen. Wote mmekaribishwa siku hii nzuri ya Sabato na mjisikie mko huru, tena huru kweli kweli. Oh, tuko na huduma saa hii, tuko na huduma mbili. Tutaanza na ya kwanza ambao tumekuwa tukitangaza ya dedication ya watoto. Tunataka kuwaombea watoto mwanzo, ndipo tuingie katika huduma kuu, na yule atatuweka through ni Evangelist Jedidia. Naweza kumkaribisha kwanza tuweze kuanza na mambo ya dedication, ndipo tutakuja kwa makaribisho. Ndugu, karibu.
Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wale wako nyuma kabisa nione kwa ishara ya mkono kama tuko pamoja. Asante, Mungu aweze kuwabariki. Naona kanisa imejaa vizuri. Hata wale wako nyuma wangependa sana wakue hapa mbele, lakini kanisa imejaa vizuri na mimi tunabarikiwa pamoja. Kwa sababu ya muda sitaongea maneno mengi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka ambazo ametupatia kama kanisa letu la Undugu. Mungu ametubariki na baraka nyingi, na kwa saa hii tuna celebrate ni baraka ya Mungu kutupatia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaungana na hao wazazi hapa kufurahia baraka ya watoto? Kwa ishara ya mkono. Asante sana, kwa sababu watoto ni baraka, na mtoto, sisi tunasemanga mtoto ni wa community. Yule mtoto wako atakapokuwa mtu mzima ataenda kuhudumia taifa zima, si ni kweli? Kwa hivyo mtoto ni wa mtu yeyote, na ndio maana tunafurahia baraka hii siku ya leo. Kwa hivyo wazazi wa watoto, naomba mniangalie, kwa sababu nyinyi ndio mnasikiza kwa niaba ya hawa watoto ili waweze kuwa na maisha mazuri ndani ya kanisa. Number one, kwa sana sana Nizungumze na wazee. Mayaka, tuko pamoja? Nizungumze sababu Mungu amenipatia hii nafasi kwa wazee wote wa kanisa. Wale wako huu mwaka, wale walikuwa mwaka na wazee wa miaka yote. Kwa sababu kanisa la Kiadventista tunaamini kitu kimoja ya kwamba once a elder always a nani? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umewahi wekelewa mikono ukiwa mzee wa kanisa, unakuwa mzee wa kanisa maisha yako yo. Sasa mimi nasema hivi kwa wazee wa mwaka huu na wale wazee watakuja. Ukiangalia hawa watoto wamekaa sana kanisani, Elder Ochola. Si ni kweli? Kulingana na Biblia Mayaka, mtoto anawekelewa mikono siku ya kwanza amekuja wapi? Kanisani. Si ni kweli? Kwa hivyo ukiangalia watoto wamekaa zaidi ya Sabato 5, Sabato 2. Kuna yule mtoto leo ni siku ya kwanza kabisa kuingia kanisani hapa. Huyu hapa ni siku ya kwanza. Aha, tuko na baraka. Sasa hao ndio watoto wamebarikiwa kabisa. Na hata wengine pia wamefanya nini? Kwa hivyo idara hii ama huduma hii ya kuwekelea watoto mikono inaweza fanywa na wazee wa kanisa, inaweza fanywa na mchungaji. Kwa hivyo hata kama ni siku ya, hata kama ni mzee peke yake mmoja na mtoto amekuja, hiyo siku mtoto awekelewe nini? Awekelewe mikono. Tusingojee wakomae, tunakuja kuwawekea mikono. Kwa hivyo namba 1, wazazi, ukiangalia mtu wa kwanza ama mtoto wa kwanza kuwekelewa mikono katika Biblia alikuwa anaitwa Samuel. Alikuwa anaitwa nani? Samuel. Ukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza chapter 1 usome yote mpaka umalizie, unapata mama fulani pale aliyekuwa anaomba Mungu sana ampatie baraka ya nani? Ya mtoto. Na akaambia Mungu, utakaponipatia huyo mtoto nitamrudishia yeye kanisani, hawa anakufanyia nini? Kazi. Unapoangalia, tusomee wapi yule msomaji? Naona uko pale. Tusomee hiyo Samueli wa kwanza 1:21 kwa haraka haraka.
1:21 inasema, kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na dhahiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana akae huko daima.
Asante sana. Biblia inasema watu wote wa familia ya huyu mzee, mtu mmoja Elikana, walipokuwa wanaenda mbele za Mungu kuabudu, vile tumekuja hapa, ukiangalia hawa watoto wadogo ambao leo ni siku ya kwanza, hawa wazazi wamekaa nyumbani tuseme miezi 2, miezi 3. Lakini leo hii wameletwa ili wakae nyumbani kwa Bwana. Maliza andiko.
Niendelee kusema 22, 23. Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana atathibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa.
24, 24.
24 anasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
Alipo yule mama ambaye tunaona alimleta mtoto wa kwanza katika hekalu, Mama Hana, Biblia inasema hakumpeleka haraka, alisema acha nimnyonyeshe kidogo apate kuwa na nguvu kisha nimpeleke. Biblia inasema alipompeleka, alimpeleka na ng'ombe wangapi, msomaji?
watatu
Hakumpeleka hivi hivi, alibeba zawadi ya kusindikisha ili kwamba aambie Mungu asanti kwa kunibariki na nani? Alibeba ng'ombe watatu. Endelea.
na efa moja ya unga
Na pia akambebea yule mtoto unga
na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
na pia chupa ya divai. Asante sana. Biblia inasema alimpeleka yule mtoto mdogo kule Shilo, mahali kanisa lilikuwa linajengwa. Na nyinyi Mungu awabariki kwa sababu mmeleta watoto hapa Udugu, mahali Mungu anafanya nini? Anaabudiwa. Lakini je, wamama mniangalie, wazazi wa watoto. Je, mnaona yule mama wa kwanza alibeba sadaka, si ni kweli? Mimi ninaamini pia kila mtu Leo amebeba sadaka kidogo ya kumwambia Mungu nini? Asante kwa sababu ya kukupatia mtoto. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yeye alibeba sadaka na akaweza kumpelekea Mungu. Na kwa sababu yule mama aliomba apewe mtoto tu aibu imuondokee. Biblia inasema aliporudi, unapoangalia First Samuel chapter 2, Biblia inasema aliporudi aliongezewa watoto wengine watano. Praise God. Kwa hivyo hata na nyinyi mtaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi, mpate watoto wengi kwa sababu mmekubali kuleta watoto waweze kuombewa. Msomaji, angalia kile kitabu cha Marko 10:13. Ninapouliza wazee wote wakuje hapa wachukue hapa.
Marko 10:13, maandiko yanasema, basi wakamletea watoto wadogo ili.
10:13. Wazee msimame tunaposoma hiyo fungu la mwisho ili mchukue hao watoto tuweze kuwaombea.
Inasema
Wazee wote ambao wamewekelewa mikono, naomba hiyo fungu inaposoma mnasimama mchukue watoto tuweze kuwekelea mikono.
Marko 10:13, Biblia inasema,
Soma.
basi wakamletea watoto wadogo ili awaguze, wanafunzi wake wakawakemea.
Ehe. Ehe.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie.
Ehe. Asante sana msomaji. Alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msifanye nini?
Msiwazuie.
Hello Mrs. Joash. Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msifanye nini? Msiwazuie. Kwa hivyo hawa watoto msiwazuie kukuja kumwabudu nani? Halo, sasa tuko pamoja. Unajua sasa huyu mtoto unaambiwa usimzuie, usimzuie. Usikuwe unamleta sabato moja unapotea sabato tatu. Inasema waacheni wakuje kwangu, lakini msifanye nini? Msiwazuie. Pia msiwacheleweshe kanisani. Tuko pamoja? Kwa hii miaka yote ako mikononi mwa nani? Biblia inasema msiwazuie wakuje kuniabudu. Kwa hivyo ikiwa wewe unaona unashindwa kuhudhuria kila sabato, usimzuie nani? Mtoto akuje awekelewe mtoto mikono. Wazee, kama kuna mwingine huku katikati ambaye unaona hajawahi wekelewa mikono, tafadhali leta mtoto ili tumweke mikononi mwa Mungu. Kama kuna mwingine miongoni mwetu, hata kama ni miaka ngapi, lakini unajua hakuwahi kuwekelewa mikono, huyo mtoto mchukue umlete hapa mbele tumwekelee mikono. Asante sana. Sisi wazee na wa familia ya hawa tutapiga magoti ili tuweze kuombea watoto. Basi tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni na ndani ya mioyo yetu, tuna wingi wa sifa na shukurani sana Bwana, tunapopiga magoti yetu hapa ndani ya kanisa letu la Mdunyi, ambalo ni mojawapo ya mahali ambapo uliona katika kijiji hiki watu wako waweze kuwa wanakuabudu kila Sabato na katikati ya wiki. Leo hii Baba, hapa tumeshikilia mikononi mwetu baraka ya kipekee sana ambayo umepatiana katika kanisa letu. Hawa watoto hakika wametoka mbali, na kama sio wewe hawangekuwa duniani. Baba, kama ambavyo mtoto Samuel aliletwa hekaluni na ukambariki, na baada ya kurudi nyumbani mama yake akabarikiwa zaidi. Hawa watoto tunawadedicate mikononi mwako Jehova Jireh. Wanapoendelea kukua Jehova, wakuwe wakiwa mikononi mwako. Mipango yote ambayo shetani huwa anapangia watoto wadogo tunaisambaratisha na kuikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukawalinde na magonjwa yale ambayo yanakumba watoto wadogo, ambao ni magonjwa ya wakati wakati na dakika zingine zingine. Tunaomba ukawapatie furaha na amani, ukawape afya katika miili yao, ili chochote ambacho watoto wao wanakihitaji kiweze kupatikana, pamoja na watoto walio Mikono miaka iliyopita, tunaomba baraka hii ya watoto ikaweze kuwa mibaraka katika familia zetu, katika kanisa na katika ulimwengu mzima. Hata watoto wale wadogo ambao wamefika umri wa vijana wakubwa, tunaomba vijana wetu wote wakatekwe nyara mawazo yao na fikira zao na mbingu kwa mchana wa leo. Tunaomba kwa sadaka hii ipokelewe mbinguni na ipokelewe katika kanisa letu. Katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Dedication. Ni wakati wa makaribisho. Oh, baada ya elder kufanya makaribisho, kunao mgeni ambaye ameingia baada ya makaribisho, niweze kumkaribisha kwa njia ya kipekee. Kama kunayo niweze kumuona kwa ishara ya mkono, tuweze kumkaribisha. Nimeona kuna wote mmekaribishwa. Ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha elders ambao wameketi, waweze kusimama na kusalimia washiriki. Elder Ogega, Makubo na Elder Uma, niweze kuwaona mkisimama. Tunaanza na huko nyuma, Elder Makubo waweza kutusalimia. Jambo, Yesu yuaja. Nzuri sana. Karibu Elder Uma. Asanteni sana. Wote mjisikie huru, tena huru kweli kweli katika nyumba la Baba, niko free. Oh, nikirudi huku mbele, upande wangu wa kulia tuko na dada wetu Millicent Auka, aweze kusimama na kutusalimia. Yeye ndiye atasema sadaka.
Happy day.
Happy Sabbath, good news.
Karibuni.
Asante. Anayemfuata ni dada wetu Martha Kinyi, pia watasaidiana na yeye.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that is his nature.
Karibuni.
Asante. Huyu anasimama ni Enoch Onyango, yeye ndiye atasimamia zaka na sadaka. Karibu.
Wanaopendwa na Kristo, hamjambo?
Jambo Yesu.
Nimewakaribisha wote katika nyumba ya Baba, mjisikie huru.
Amen. Alafu huyu wa katikati nitampita kwa wakati huu, nitakuja kwa Evangelist Jedivia aweze kusimama na kutusalimia. Yeye ndiye atasoma na kutoa nyimbo. Amen. Huyu nimempita ni our first elder, Elder JOSEPH OCHORA. Yeye ndiye mbingu imeona ni vyema asimame leo na tupatie mkate wa mbingu. Kwa ishara yoyote ningependa aweze kuwasalimia. Amen. Mimi ninayeongea ni mmoja wenu, Elder Isaac Ochieng. Wangapi wananikaribisha? Asanteni sana kwa kunikaribisha. Wacha tu nipashe hiki kipaza sauti kwa mwingine.
Asante. Baada ya makaribisho, naomba tuchukue Biblia zetu kila mmoja. Kwa wale pengine hukubeba Biblia, waweza ukaandika kitabu cha First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter number 12 verse 32. Naamini kila mmoja wetu amefika pale. Nitaisoma kwa lugha ya Kiingereza kisha nitamaliza kwa lugha ya Kiswahili. Inasema hivyo: Men of Issachar who understand times and knew what Israel should do, Chief with all their relatives under their command. Watu wa Isakari waliofahamu majira na kujua kile ambacho Israeli inapasa kukifanya walikuwa viongozi 200 pamoja na jamaa zote wote chini ya uongozi wao. Mungu aweze kubariki neno lake mpaka mtumishi atakaposimama na kulifafanua kwa kila mmoja wetu ili tuelewe Mungu anataka tujifundishe nini sabato ya leo. Basi baada ya fungu hili, washiriki wote tunaulizwa kusimama na wimbo namba 72, nikiomba choristers wakuje kwa haraka kwa sababu pia muda wetu umetuacha sana. Watu wote tusimame na song namba 72, viongozi wa muziki mkituongoza kwa kumsifu Mungu.
Tusimame wote, nimesikia wote tusimame, naona wengine wamekaa. Wimbo nambari 72. Wimbo ni nambari 72. Tutajenga juu ya mwamba, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Jenga nawe juu ya mwamba, msingi pekee wa kweli, tumaini lake litadumu, tumaini la wokovu. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Tutapiga magoti tuweze kupata kuomba tukikumbuka hawa katika maombi, dada wetu Salina Achieng' na mamake Mary Kemunto. Hao ni wagonjwa, tuweze kuwakumbuka kimoyomoyo tukiomba. Baba wetu waishie mahali pa juu, tuko mbele yako masaa kama haya. Baba, tuko na wingi wa shukrani kwa sababu ya wema na uwezo wako. Umekaa nasi, umetulinda, umetutunza mabawani mwako mpaka tukafika siku hii nzuri ya Sabato. Baba, tunasema ni asante. Endelea kukaa nasi Mungu wetu, Watoto wako wametembea kutoka nyumbani mahali wanapoishi wakija kusikiza neno lako. Kaa nasi Baba, kila mmoja amekuja hapa Mungu wetu na jambo ambalo anaweza kulilia nalo. Baba wetu, uweze kujazia kila mmoja jinsi atakavyo Baba, ili aweze kuona mkono wako kuwa ameweza kuingia katika kanisa lako. Wakati ule unabariki watoto wako wote katika pembe zote nne za dunia. Mungu wetu, hawa wanashiriki hata hapa katika kanisa letu la Undugu. Mungu wetu, usitupite. Endelea kukaa nasi. Baba wetu, wana youth waliweza kuondoka wakienda pale kwa Children's Home, Mungu wetu, wakijumuika pamoja na wenzao, tunawakabidhi mkononi mwako. Kuna baadhi yetu hawajakuja kanisani kwa sababu ya shida mbalimbali, wengine ni wagonjwa. Baba wetu, popote pale mtu alipo, tunamkabidhi mkononi mwako, umpatie uponyaji. Ukumbukapo watoto wako Mungu wetu, dada wetu Salina Chieng ambaye ni mgonjwa, Baba wetu, tunamkabidhi mkononi mwako, uweze kumpatia uponyaji ile imetoka mbinguni, kwa sababu tunajua ile imetoka kwako Mungu wetu haipiti, bali inakaa milele. Mama Kimeri Kemunto ambaye amekuwa mgonjwa, Mungu wetu, pia tunamkabidhi mkononi mwako. Dawa na madaktari wale wanawaguza, Mungu wetu, iweze kuwapatia uponyaji Mungu wetu, ili waweze kusikia vizuri. Labda kuna mmoja aliweza kuingia katika hili kanisa siku ya leo, Baba, akiwa mgonjwa, aweze kutoka hapa Mungu wetu akiwa na uzima. Kaa nasi. Ni wakati mwingine mzuri tunakabidhi mhudumu mkononi mwako. Yale Mungu wetu atazungumzia siku ya leo, Mungu wetu, yaweze kuwa ya manufaa na iweze kutujenga kiroho, ili ujapo na ufalme wako upate kama tumejiandaa sawa sawa. Kaa nasi tangu sasa mpaka tumalize. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Wanaopendwa na Kristo, hamjambo. Wakati mwingine tena, wakati wa zaka na sadaka, na ningependa kabla tuombe, ningependa nisomewe. Sijui kama kuna mtumishi Simon anaweza nisomea. Kuna fungu nataka nisomee hapa ya Hagai 1:1 mpaka 6.
Nitasoma kitabu cha Hagai 1:1 mpaka 7 kwa haraka. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mabao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonayo moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Toboka hivi, zitafakarini njia zenu.
Asante kwa masomo mzuri. Hapa tunaambiwa mtumishi Hagai anasema sisi wenyewe tunakaa kwa manyumba mazuri, lakini tumewacha nyumba ya Mungu inakaa vibaya. Ningependa tutafakari juu ya mahali tunaenda pale nyuma. Tunapanga kutengeneza hiyo choo yetu ikuwe choo mzuri. Mungu mwenyewe anasema yeye atatufungulia njia.
Ikiwa sisi tunakaa mahali pazuri, Mungu pia anafaa kukaa mahali pazuri. Kwa hivyo ningependa kila mmoja ajitafakari, tunapopanga hii harambee, kila mtu ajitolee, ajenge nyumba nzuri. Mtu anapoenda pale hata akiwa na mgeni, utasikia huko mahali mzuri. Ningependa niombe, alafu watumishi watasimama ili tusanye zaka na sadaka. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa ulinzi ambao umetupa. Baba, umetembea nasi juma mzima, hakuna chochote ambacho tumekupa sawa sawa na mapenzi yako. Sisi ni wenye dhambi ambayo hatustahili hata kutamka jina lako. Mtakatifu, umeona ni vyema umetufunga na kamba ya upendo, na umeona ni vyema tujikute katika nyumba lako ili kuabudu na kushukuru. Baba, sisi kama wanadamu, sisi ni wanyonge na wadhaifu. Wewe ndio nguvu yetu, tushike mkono, utembee nasi katika hii safari ya imani. Baba, tumepanga kama wanadamu na watumishi wako na watoto wako katika kanisa lako. Tumepanga mipango ya kujenga nyumba lako. Baba, tunaomba kwa niaba ya kila mmoja, Baba, tembea nasi katika hii safari mpaka ile siku tutafanya harambee, kila mmoja apate chochote cha kuleta katika nyumba lako ili tuweze kujenga nyumba lako. Wale ambao wanafanya biashara, Baba, fungua biashara zao, kila mmoja aweze kupata faida ili aweze kuleta katika nyumba lako. Wale wanaofanya kazi, Baba, tunaomba uweze kuwashika mkono na uweze kuwalinda katika kazi yao, ili wanapopata kitu walete katika nyumba lako ili iweze kufanya kazi yako. Baba, wale hawana kazi, Baba, naweka mkononi mwako kila mmoja, tembea nao katika hii safari Baba, wasije wakalia na ni watumishi wako, na wakabidhi mkononi mwako, kuwe mlinzi wa kila mmoja wetu. Changamoto ambazo tunapitia kama wanadamu tuondolee, kwa maana wewe ndio kimbilio letu. Tunaomba tukijua umetusikia. Naweka watumishi wako wanapoenda kusanya zaka na sadaka, watumie jinsi upendavyo, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Praise God Church. Tusalimianeni huko mbele. Asante. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hapo ametufikisha. Naona leo wale walimu wa watoto kidogo hawako wamejiandaa kwa sermon ya watoto. Watoto leo sijui mtatuia radhi ili muweze kufaidika na mafundisho ya watu wakubwa. Kwanza waimbaji, karibuni kwa wimbo wa kumkaribisha mhubiri wa siku ya leo. Waimbaji wanapokuja, nataka kanisa la Undugu mjue ya kwamba hii kanisa Elder Mayaka anachukua ibada yetu live. I think imetuchukua zaidi ya miezi 5 saa hii kama ibada ya Undugu iko live. Na ukiangalia wale watu wana subscribe, unaweza pata watu wawili, watu watatu. Ni vizuri sana tu subscribe kwa wingi, ni vizuri sana tu share kwa marafiki zetu waweze kuona ibada vile ambavyo ni ibada nzuri ya kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tuna subscribe vitu zingine lakini zenye tunafanya pia ni vizuri. Kwa hivyo leo wacha ibada ya leo ikuwe na subscriber wengi na tuweze kushare kwa watu wengi waweze kufanikiwa na ibada ya Sabato ya leo. Waimbaji, karibuni.
Tunasemaje kwa uimbaji? Amen. Ni wakati mwingine tunakaribisha Elder JOSEPH OCHORA sisi. Karibu.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naomba Elder Ochieng awasalimu katika jina.
Happy, happy Sabbath. Happy, happy day. Be blessed.
Asante sana. Nafasi nimepata na muda imeendaenda, na ikiendaenda ni vizuri, maana nimekuja kulearn ndugu ya kwamba hata hubiri masaa 2 wanakaa, na nimekuwa witness mimi mashahidi pia ya kwamba mahubiri ya last week ilichukua 2 good hours na mlinyamaza, hata watoto walinyamaza, na hata wale wananyonya waliamua wasinyonye, hata wale walikuwa na ulcers, ulcers ikasimama kidogo, angalau ujumbe iendelee kidogo. Praise the Lord. Na kila mmoja amefurahi kweli. Na hata hiyo, hata nyuma pia wale wamepita, watu wanaketi tu hawashughuliki, ni kana kwamba hawaliahirisha lunch yao that even day. Na pia leo jaribu tu kuahirisha lunch kidogo with some daso, sijui kama 30 minutes uahirisha ya kawaida, unaweza kuongeza kidogo. Praise the Lord. Kwanza naweza kuleta salamu za kipekee kwa Pastor Omondi ambaye alitoka Lanet the other, ile siku ingine, district pastor anasema nikisimama mbele wana Undugu niweze kuleta salamu zake. Wangapi wamepokea hiyo salamu? Asante. Number 2, tulikuwa na brother ambao alitoka last week, tuliongea naye kwa simu, alifika salama, akasema niweze kupeana salamu zake kwa watu wa Undugu. Je, mmepokea? At the same time, pastor wetu Barasa atakuwa nasi next Sabbath come, the coming Sabbath, na amesema niweze kuwasalimu katika njia ya kipekee. Je, mmepokea? Asante. Jina watoa hizo ili uongo uongo iendelee kidogo. Ndio hapa kusimama hapa si rahisi. Unaweza changanyika kidogo uongee mengine. Uoga kidogo yaendelee kidogo tupate courage. Mpaka pastor anasema ya kwamba nihubiri kana kwamba sijawahi hubiri. Akiangalia nyumba na ya mbele, hata sitahubiri tena. Well, Mungu atujalie. So kanisa la Undugu kwa jumla tunawashukuru kama wazee wa Undugu wa 2025 26 ya kwamba vile tulivyoanza first quarter, hakika mmetembea nasi, mmeshika mikono kweli kweli. Wakati sijaanza kuhubiri, wakati Musa alichaguliwa kuwa kiongozi wa Israeli, maana na Mungu azidi kuwawezesha ili muweze kufanya kazi ya Mungu. Dunia ambayo tunakaa inaelekea ukingoni, na hakika kila mmoja anatarajia ya kwamba Yesu yuaja. Na hakika Yesu akija, anahitaji kuona watu ambao wamefanya matayarisho ili aweze kuchukua mbinguni. Na hii kazi haitafanywa na malaika, ni wenye dhambi, mimi na pamoja wewe tukiungana, tuweze kuita wenzetu wadogo wakubwa, ili tuweze kuungana katika safari ya kwenda mbinguni. Hakuna mmoja angependa mwenzake aweze kubaki. Ili Mungu atakapokuja atukute tukiwa wote tayari. Niweze kuomba. Baba na Muumba wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, ni nafasi ya kipekee Chombo kidhaifu nimesimama mbele ya wana binti zako. Wadogo wakubwa nataka kuzungumza na wao. Naomba Roho wako Mtakatifu anijalie. Yale yote ambayo nitakayonena iweze kuwa mapenzi yako, si yangu. Na iweze kusogeza karibu na ufalme wako. Ili tuweze kutayarisha kabisa kuja kwako mara ya pili. Nena nasi tunapoanza mpaka tumalize, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Nimejaribu kuweka kuhubiri tangu Januari na imeshindikana. Maana wageni ambao wameletwa Oldugo, wameenda Oldugo wakapitiza kule juu, mpaka unakuwa muoga kuweka ujumbe nyuma yao. At the same time, wale ambao wanatafuta wahubiri wa kama wao pia wanapiga kona ya kwamba mpaka pia kwamba huyu baba asimame hapa. Na inabidi sasa okoaji apatikane, Mungu atukuzwe kwa haya mambo. Topic ya leo nataka kuzungumza ni kwamba know the times we are living. Nataka kuandika topic za watu kuzungumza mahubiri, andika ya kwamba know the times we are living. Hiyo ndio topic ya leo. Msomaji Simon, where are you? Have mic vizuri. Tutasoma kadha kadha tunapookoa wakati ili tusiende sana. Maana tulianzia kwa Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 aya yake ya 32. Mwandishi wa Biblia aliandika vizuri manabii wa zamani na waliweza kuongea kabisa, wamepata mic tayari. First Chronicles chapter 12 verses 32, waliokuwa na maandiko waliandika vizuri ya kwamba katika Israeli wa zamani na katika kanisa wa leo kunahitaji watu fulani katika kanisa. Kipindi cha Waisraeli na kipindi yetu pia inahitaji watu kama hao. Soma msomaji. Biblia semaje msomaji?
Anasema hivi: Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati.
Naam. Naam. Hebu tulia kidogo. Katika Israeli wa zamani walipokuwa wakitembea, katikati yao hawakuwa wote ya kwamba wamepewa hii jukumu, lakini katikati yao inajulikana kwamba kulikuwa na wana wa Isaka, na hao wana wa Isaka walikuwa ndani watoto wa Waisraeli ambao ni Yakobo, na walipokuwa katika safari walijulikana kazi yao ndani ya Israeli, na hata leo kuna baadhi wetu wanahitajika. Tutaona mbele tunaposonga. Anza kusoma haya maandiko.
Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Naam. Naam. Yes, asante. Ya kwamba watu wa Isaka walikuwa Waisraeli, watoto wa Yakobo, na kazi yao ilikuwa wanajua, walikuwa na akili. Namba 1. Ya kwamba si walikuwa tofauti na wale wengine, na wengine pia walikuwa na akili, lakini yao ilikuwa very special ya kusoma sign, what they should do and what time they should do it. So ukiwa na mtu kama huyo anakuongoza, una heri. Maana ya kwamba ya asubuhi na ya jioni na ya usiku unastahili kufanya kazi gani, wakati gani. Rudia maandiko, tutasoma mosmos, haina haraka.
Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati,
Twende. Watu wenye akili za kujua nini? Wakati. Ehe.
Kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Ehe.
Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao watu walikuwa chini ya amri yao.
Asante. Na madugu zao walikuwa chini ya amri zao, wakisema ya kwamba this time Israeli wanastahili kufanya hili jambo, na Waisraeli wanajua, they know the times, na walikuwa na akili. Tunapata kipindi cha Israeli hivyo. Katika New Testament pia tuna compare the old and the new. Tunapata kipindi cha Yesu pia, mitume walipokuwa pamoja, wanafunzi walipokuwa na Kristo, Mathayo 10 na ngapi? 24 aya ya 43. Twende pale upate habari. Mathayo 24 aya ya 43.
Anasema hivi, 24:45.
Twende safari. Na
Ni Nani basi yule mtumwa mwaminifu
Hebu sikia. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu? Endelea.
mwenye akili?
Ili akili ipatikane ndani ya Waisraeli, tena ipatikane kipindi cha Kristo, ya kwamba Waisraeli kulikuwa na watu wa Isaka walikuwa wenye akili, wa kuonyesha, walikuwa wanajua kusoma signs of the time, kuonyesha Israeli what they should do at what time. Hao walikuwa wazuri kweli kweli. Na kipindi cha Kristo pia kulikuwa na ipatikana wengine. Ni nani? Rudia hiyo aya 45.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu?
mwenye akili
Tena huyu mtumwa si mtumwa tu, by the way, kuna watumwa wengi, kuna wale watumwa wengi, lakini atakila mtumwa mwenye akili
ambaye bwana wake aliyemweka juu ya nyumba yake
ambaye Bwana amemweka, ampatia kazi katika nyumba yake,
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake. Praise the Lord. So kipindi yetu pia inatakikana mtumwa mwenye akili ambaye Bwana ameweka katika nyumba yake awape watu chakula kwa wakati. Si chakula yote inafaa. Lakini by the way, wale wasomi wasomi wanajua kula ugali asubuhi. Na ugali asubuhi ni tamu. Lakini kama hujazoea hivi, lakini ukizoea itakupata nguvu nyingi, nikwambie. Nilisikia zamani ya kwamba yuko niko hapa tunakula ugali asubuhi. Ukikula ugali asubuhi na uongeze na maji baadaye, utakaa masaa mingi bila kusikia njaa. Lakini jaribu kuchukua kula kitu light light asubuhi, utasikia njaa mapema sana kama hukuona chochote. So kuna chakula ambayo inatakiwa katika nyumba with the signs of the time. So mtumwa mwaminifu anahitajika katika kanisa la Mungu, ya kwamba mwenye akili ambaye Bwana amemweka asimamie watu, awapatie chakula ya nini? Ya wakati. So hayo ni jambo inaonekana. So kipindi cha kwanza tumepata, yetu pia tumepata. Petro wa kwanza 1:4 aya 7. Petro wa kwanza 4 aya yake ya 7.
Anasema hivi, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Ndio. Lakini mwisho tunapoelekea signs of the time inaonyesha kwamba lakini wapendwa, mwisho ya mambo yote inafanya nini? Inakaribia.
Basi iweni na akili,
Basi tunaambiwa kwamba sisi pia tuweze kuwa na akili kama mtumwa mwaminifu, kama wana wa Isakari.
mkeshe katika sala.
So katika tuwe na akili tukikesha katika nini? Katika sala. So tumepata katika Israeli kulikuwa na wana wa Israeli walikuwa wanajua kusoma signs of the time na walikuwa na akili. Kipindi cha Yesu tunapata wanafunzi ya kwamba nani mwanafunzi ambaye Mungu ataweka asimamie nyumba yake mwenye akili ya kuwapatia watu chakula kwa wakati ambaye ifanya nini inafaa. Na akasema kwamba rudia hiyo aya.
Anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Ndio. Lakini mwisho mambo yote inakaribia. Endelea.
Basi iweni na akili,
Basi tuweze kuwa na akili,
mkeshe katika sala.
tukeshe katika sala. Praise the Lord. So kipindi ambacho tumefika saa hii tuweze kuwa na akili na tukeshe katika sala, maana saa haijulikani. Maana dalili zote za kuonyesha kwamba Kristo ambaye tunaitwa katika jina yake anarejea, na anarejea upesi, na anakuja kuchukua nini? Kanisa lake. Je, nani atatayarisha kanisa kama si mtumwa ambaye amewekwa asimamie nyumba mwenye akili? Hiyo si ya kwamba oh, mimi sikujua, oh, mimi sikusikia, oh, ilikuwa wewe ndio hukuniambia, nafasi nilikuwa nayo ya kusema. Ha? What is required of us now? And very urgent ya kwamba wale watumwa wenye akili. Because we know we are living in the last days of the end time. Na ikija hiyo basi, inachohitajika ni kwamba tufanye matengenezo kungali nafasi. Tufanye matengenezo kabla mlango ya rehema haijafungwa.
Na itakapofungwa utabaki mwanadamu tu Mkristo wa kawaida, siku baada nyingine, every Sabbath in the church, warming the seat in the church, doing nothing, kwenda nyumbani peke yake, waiting for another Sabbath. How long? So we as the church of God, inahitajika kwamba tutayarishe hapa na tuendelee kutayarisha wengine pia nje, ili wengi watayarishe kufanya kwa kurudi kwake Yesu mara ya pili. Ndiyo mambo Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 6:16. Hebu sikia hiyo aya nzuri sana. Signs of the time. We are living in the last days. Now Yeremia 6 aya ya 10 ni Bwana anasema hivi.
Simameni katika njia kuu,
Sasa natuambia kwamba simama katika njia kuu. Twende.
mkaone,
Yaani uangalie sana, enda tu kwanza usimame katika njia kuu. Baada ya kusimama, uangalie. Baada ya kuona,
mkaulize
kufika pale, baada ya kuona kusimama, hebu uangalie, uone vizuri, then uliza.
habari za mapito ya zamani.
Habari ya mapito ya nini? Ya zamani.
Hii wapi njia iliyo njema?
Yaani ukisimama pale na uangalie na uone, uulize hii mapito ya nani? Ya zamani. Ndio Sunday tulifundishwa katika semina fulani ya kwamba turudishe kanisa back to the altar. Maana inaonekana wazi ya kwamba yale ambayo inaendelea inaondoa watu katika altar, yaani madhabahu. Yale ambayo inaendelea inasangaza, ni yetu kweli ama ni mambo mageni mageni? Ni yale mageni mageni na inaelekea kutoka wapi? So turudi katika mapito ya wapi? Ya zamani. Rudia hiyo aya.
Bwana asema hivi,
Bwana sema hivi katika nabii Yeremia,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu mkaone.
mkaone, mkaulize habari
Tena baada ya kufika pale mkauliza habari ya mapito ya zamani, old ways.
za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema?
Hii wapi njia iliyo njema? Huyo mtu anatafuta njia ya haki. Hii wapi iliyo njema? Endelea.
Mkaende katika njia hiyo,
Mkaende katika njia hiyo.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Praise the Lord. Yaani unapouliza mapito ya zamani na utembee katika hiyo njia, ahadi ni kwamba tutapata raha nafsini wapi yetu.
Lakini walisema,
Tulia kidogo. So baada wao kuambiwa warudi waangalie mapito zamani na wakaone, waulize walipopewa wao wenyewe walipoambiwa ni mapito ya zamani, wakaamua kuzungumza jambo hili. Sema, lakini walisema
hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Wasawa yenyewe wametafuta, wangeambiwa waende kwa mapito zamani, waulizwe, waonyeshwe, alafu waambiwe ukitembea katika hii njia utapata raha nafsini mwako. Lakini wao baada ya kuona hiyo wakaamua ya kwamba hapana, hiyo njia ni safi, tunaiona ni nzuri, lakini tushaamua. Wameamua ni 17.
Anasema, nami naliweka walinzi juu yenu.
Ndio. Anza 17.
17 ndio hiyo.
Endelea.
Nami naliweka walinzi juu yenu.
Anza 16 tuteremke.
16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Twende. Ndio. Ndio. Twende. Ndio.
Ni wapi njia iliyo njema?
Twende.
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ndio. Nanyi mtajipatia raha katika nafsini wenu. Endelea.
Lakini walisema,
Hebu sikia sasa. Lakini wao waliambiwa watapata raha nafsini mwao, wakisema ya kwamba
hatutaki kwenda katika njia hiyo.
wakakataa. Ya kwamba hiyo njia unatuambia hatuendi. Maana tulikuwa analog, tumeingia digital. Huko sasa bado unatuambia huko tumesurrender, no turning back. Vile tulipokuwa sisi tukisema kwamba I have decided. Ilikuwa na namna gani? I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. So wao walipoambiwa wakasema no turning back, forward ever. Ukiona mtu ashaamua hiyo uamuzi, ameamua hiyo njia ya Sabato tuende, na ameonyesha vizuri njia ya haki na watembee, na ameamua juu ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu anampatia kwaheri, maana is sealing his destiny. Endelea.
17, nami naliweka walinzi juu yenu.
Sasa Mungu pia kupitia kwa nabii Yeremia akamwambia kwamba nanyi bado naweka walinzi juu yenu, wakisema
wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Mungu hakuchoka, akasema kwamba ilisikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema,
lakini wao wenyewe si wakaendelea kusema hivi,
hatutaki kusikiliza.
Bado wameendelea kukaa nini? Kichwa ngumu. Hawataki kufanya nini? Kusikiliza. Methali 29 aya ya kwanza. Hebu sikia. Wameamua hiyo ni sawa. Lakini tunaamua ya kwamba hiyo njia tufanye nini? Hatuendi. 29:1.
Aonywaye mara nyingi akiisha puuza shingo lake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa.
na na Ya kwamba aonywaye mara yote, yani aonywaye mara nyingi, akiendelea kukataa kuweka shingo yake ngumu, atavunjika, lakini hatapata dawa. Nani akigonjeka na ameambiwa hospitali ya kwamba yenyewe hiyo ugonjwa hii tumeangalia hatuna dawa yake, utabaki na amani? Wewe ni mgonjwa, umeenda hospitali na umeangalia daktari yote, wamekaa wakapima wakafanya yote, umeambiwa kwamba ugonjwa yako ambao tumeangalia hatuna dawa, uko na amani? Utakuwa na amani? Hata kama umenyamaza, nina uhakika huna amani, maana you don't know of tomorrow itakuwaje. So ndio maana walinzi wanahitajika katika nyumba ya Baba, ya kwamba wafanye nini? Waambie watu wa Israeli watende nini? Tuambie watu wa ndugu watende nini? Unaposoma 18 aya ya 12 Yeremia, bado the same same statement inarudiwa. 18.
Anasema hivi, Lakini wao wasema,
Ndio. Lakini wao wasema,
hapana tumaini lolote.
Wakajikuta kwamba hapana tumaini lolote wako nayo.
Maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe,
Maana wao wenyewe wataendelea kufuata mawazo yao wenyewe.
Nasi tutaenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wake mbaya.
Nasi Yaani mtu amefanya uamuzi, uamuzi ambao unafanya, never regret. Any decision you are making, think twice before you make it. The outcome, you just praise the Lord. Either good, either mbaya, lakini you have made a wise ama a foolish decision. So kipindi ambayo tunaishi ni kipindi cha hatari. Next week tutakuwa na ubatizo. Imetangazwa mbele ya watu na kila mmoja amefanya uamuzi na wanajitayarisha kwamba ikifika Sabato, God willing, waweze kubatizwa. Na hebu sikia hii statement katika maandiko. Yohana, Luka 7 aya 28. Soma tu polepole tukuje tupate habari ya kwamba Luka 7 Yesu mwenyewe anaongea na wanafunzi na wale walikuwa.
Namba 28 na
Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana,
yes. Katika wale walizaliwa na wanawake hakuna moja mkubwa kuliko Yohana. Endelea.
lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye.
Lakini yule ambaye ni mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Endelea.
Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo,
Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo Yesu akiongea,
waliikiri haki ya Mungu,
hatua namba 1, walikiri haki ya Mungu, ya kwamba walikubali kile Mungu anasema ni kweli. Endelea.
kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Kwa kuwa walikubali kubatizwa na ubatizo wa nani? Wa Yohana. Endelea.
Lakini Mafarisayo na wanasheria
Lakini Mafarisayo na wanasheria
walilipinga shauri la Mungu juu yao,
walipinga shauri ya nani? Ya Mungu juu yao.
kwa kuwa hawakubatizwa naye.
Kwa kuwa hawakubatizwa na Yohana. Ya kwamba John the Baptist alikuja akihubiri ujumbe ya nini? Ya toba, zaidi ya ubatizo. Watoza ushuru na Mafarisayo walifanya nini? Rudia hiyo aya
Anasema acha ni 30 ama 29.
29 29.
29, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo
Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo
waliikiri haki ya Mungu,
walikiri haki ya Mungu,
kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
kwa kuwa wamekubali wabatizwe katika ubatizo wa nani? Wa Yohana.
Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu
Lakini Mafarisayo na wanasheria walikataa mpango ya nani? Ya Mungu, ya wokovu ya juu yao.
juu yao, kwa kuwa hawakubatizwa naye.
Hawakubatizwa Yohana. So unaposoma roho ya nabii inasema ya kwamba wale walikataa Yohana wasibatizwe na Yohana, ubatizo wa kuzamisha watu ndani ya maji ambao ni mpango ya mbingu kwa wanadamu ya kuokoa maisha yao, walikataa wa Mungu asiwatumie. Walikataa ya kwamba Mungu anataka kuwatumia, lakini kwanza wapitie ubatizo wa nani? Wa Yohana, ili Mungu awatumie awafanye kazi na nao. Wamekataa na walikataa. So walipokataa, jumba ikaendelea ikasema nini?
Anasema Bwana akasema, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki?
Ndio. Bwana akasema, kwamba hao wamekataa, ni wafananishe na nini? Na kizazi hichi. Ikasema
Nao wamefanana na nini?
nao wanafanya na nini?
Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia.
Twende. Tuliwapiga filimbi, ulikataa kucheza. Na tulia ya kwamba wanawake wenye nuru najua kupiga nduru sana, and they are very very good. Sika na malipo hawalipwi, lakini ya free. Na wakipiga nduru hata wewe kama hujajua kulia utaanza kulia. Maana nduru kutoka ndani ya tumbo huko ndani. Tunapoenda matanga tukipiga nduru huko mbele juu, pengine unajibu mbele mbele ya kwamba oh, tunawasikiza. Na nduru ya kipekee. Lakini wale waliopigiwa nduru walipohubiriwa wakakataa shauri ya nani? Ya Mungu. Ili wasibatizwe ubatizo wa nani? Wa Yohana. So walimiss mark moja ya Mungu ya kwamba Mungu asiwatumie, walikataa. So walikataa Mungu asiwatumie, walibaki mkono wa nani? Wa Shetani. Namba 2, Yohana 6:51. Walimiss stage wapi? Stage 1. Yohana 6:51. Hebu sikiza.
Mimi ndimi chakula chenye uzima.
Yesu akisimama akiongea na wanafunzi akawaambia hivi, twende.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndio chakula mwenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, twende.
kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki
Mtu akila chakula hiki, Yesu amesema ya kwamba mtu Akikula chakula hiki ataishi milele milele.
ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu.
Na ndio, yaani Yesu anasema kwamba chakula ambayo yeye mwenyewe atatoa ni mwili wake, na atakayekula chakula hicho ataishi milele. Twende,
Anasema kwa ajili ya basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
ndio, twende. Hebu sikia hiyo point ya kwamba Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
awezaje huyu mtu atupatie mwili yake tuweze nini? Tuweze kula. Endelea.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
Yesu akawaambia hivi, amini amini nawaambia hivi,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
usipoula mwili wake mwana wa Adamu,
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake.
ndio amesema wazi na semi uongo, ya kwamba wale ambao ikifika siku ya Pasaka wanajiondoa wanaenda nyumbani. Hey, hey, hey. Wale ambao ikifika siku ya Pasaka wana boycott, wanaenda, oh, sisi hatukubatizwa, yenyewe hatujabatizwa, wanaenda, hawajabatizwa kweli, na wana haki ya kwenda, maana hawajabatizwa kweli. So amemiss number 1, ubatizo. Number 2, amemiss nini? Pasaka. Huyu mtu ana uzima milele. Huyu mtu, huyu msichana, huyu kijana ana uzima milele kupitia kwa Biblia. Na wauliza swali wana wa ndugu, mwenye amekataa hajabatizwa na tena amekataa Pasaka, ana uzima milele? Ama irudie hiyo aya hapa, ukweli wa mambo. So na akiwa Mkristo miaka 21 hapo ndugu, naende kaburi tena tuzike, atakuwa na tumaini la kwenda mbinguni. Yeye mwenyewe ameamua na ameamua mara mbili, ameamua upande wa Pasaka haendi, na ameamua upande wa ubatizo haendi, na imetangazwa. Hebu sikia leo nabii ikisema hivi. Hii. Nilisoma nikashangaa. Sikia hii statement. Ni inasomwa HD chapter 27 page 169 paragraph 3. Nataka utege masikio na utafute usome mtumishi. Chapter 27, HD chapter 27 paragraph 2 page 169.3. Every soul is to be charged with the heavenly current. Inaanzia hapo.
Anasema hivi,
Ndio.
paragraph 2.
Paragraph 2. Ni paragraph 1. Inaanza every soul. If we eat the bread of which came from heaven, hapo chini.
Tumeipata pale.
Mlipata?
Ni 169.3.
Ndio hiyo.
Every soul is to be charged with the heavenly current of life.
Hey, tafsiri. Unajua tukusoma Kizungu wote. Unatafsiri mos mos tunapoendelea ili moja apate.
Kila nafsi itahukumiwa na nguvu ya uhai ya mbinguni. Nadhani kama nimeiweka vizuri.
Na usimame na hujafunga tai, pole. Hukujipanga.
Tarudia.
Ndio.
Sijui kama Mkumbo amepata.
Patrick amepata?
Nimepewa tafsiri ya Kiswahili hapa.
Sawa. Chap chap visa inaenda.
Nimeipata. Kila nafsi Ni kushtakiwa kwa sasa ya mbinguni na ya maisha. Swali mara nyingi huulizwa, ni sababu gani ya kupoteza nguvu za kiroho katika kanisa? Jibu linakuja.
Yes.
Wanachama wanaruhusu akili zao ziondokewe na neno la Mungu.
Ati wana?
Narudia, jibu linakuja.
Hey. Naam.
Wanachama wanaruhusu akili zao ziondokewe na neno la Mungu.
Yes. Endelea.
Tumejengwa kimwili kutoka kwa kile tunachokula, na kwa namna hiyo tabia ya kiroho yetu imedhamiriwa na chakula kilichopewa akili.
Endelea. Yes. Ndio.
Tunapaswa kutoa akili na moyo sahihi kwa kula nyama na kunywa damu ya mwana wa Mungu.
Yes.
Kristo anasema, Kristo anasema hivi, kweli nawaambieni, yeye anayeamini juu yangu ana uzima wa milele.
Yes. Yes. Ndio.
Mimi ni mkate ulioishi kutoka mbinguni.
Asante, wacha tu hapo. Every soul is to be charged with the heavenly current of life. The question is often asked, what caused the death of spiritual power in the church? The answer comes. The members allow their minds to be drawn away from the word of God. We are built up physically from that which we eat, and in like manner, the character of our spiritual is determined by the food given to the mind. We are to give to the mind and heart proper nourishment by eating the flesh and drinking the blood of the Son of God. Praise the Lord. So anauliza kwamba kwa nini watu wengi wamekufa ndani ya kanisa na wako hai? Kwa sababu wameacha kula damu ya Kristo na mwili wake wakati wa Pasaka. Na akasema ya kwamba mwenye atakataa hana uzima ndani yake. So you can be in the church for long, many years, lakini by rejecting Pasaka, wengine sana sana hata mtu akibatizwa, lakini na hata hapa kuna wengine wanapanga roho safi na anaokoka na ni Mkristo na si mlevi. So I miss, don't miss two things, my friends and sisters. Umiss Pasaka, kwanza umiss ubatizo, urudi umiss Pasaka. Sasa hivi kwa hivi. Umiss Pasaka, tena umiss ubatizo, wacha na ubatizo umiss. Tena Pasaka kona. Yapo Ukristo sasa uko wapi? Na wauliza, nani ana uhakika yenyewe amemiss Pasaka mwaka yote, miaka 2 vizuri, anaona imewekwa, anamiss, anaenda. Na leo anaweza fanya uamuzi, bado imebaki wiki moja mbili, abatizwe ashiriki Pasaka. Na anaona kwamba anafaa ili ya kwamba asionekane anatembea akiwa marehemu. Ama nikivaa suti hivi, mbingu inaelewa kwamba Ochola ni marehemu tu anatembea hajatakaswa. Lakini swali ni kwamba wewe ambaye uko hapa na hakika you know uli backslide somewhere and you know you are a backslider, na wewe unajua wewe mwenyewe ungependa uanze maisha mapya ndani ya Kristo, kuanzia kubatizwa tena ushiriki Pasaka. And you are here. Roho wa Mungu anazungumza nawe katika njia ya kipekee ya kwamba uweze kutoa maisha yako kwa Kristo, uweze kufanya matengenezo kungali nafasi. Kunaye msichana mmoja ako hapa na anaitwa Mkristo na hajawahi batizwa na anahitaji ama amerudi nyuma kabisa, na amerudi, anajua umejua umerudi rudi, maana rudi you know. Anataka kuuliza kwamba ulirudi wapi? Ama ulikosa kubatizwa? You know. Kando na wale ambao tumewatembelea katika manyumba zao, siongei na wao, maana wao wameshafanya uamuzi.
Ya kipekee na katika darasa kunaye moja hajajiunga, atajiunga na hiyo team next week. Kama ako hapa, can you come up, my friend, my sister? Don't miss two things. Umiss ubatizo ambayo ni free, tena ukuje umiss Pasaka and you are here. Can you come forward? Ama tuimbe wimbo kwanza ndio tuamuke prosa, tuache tuimbe wimbo. Tuimbe gani?
Uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya uzendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, upendo wa Yesu shinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Tunaimba stanza 3 na 4. Kama kuna mmoja anasikia ya kwamba amwe, just come. The door is still open for you and me. Just come. Don't fear, because it's your life. Just come. Number 3 and number 4, I call mtumishi aombe nasi. No more time remaining. Nimesema wale ambao wamefanya uamuzi katika manyumba, don't come. Only few ambao wa leo. Kama kuna moja anajihisi ya kwamba ata miss two things in life, amiss ubatizo, tena ukuje miss Pasaka, and you are very much comfortable, anaitwa tu Mkristo. So we have nothing to offer. Bible is very plain. Nawe nabii imezungumza nasi, is upon you to make decision. Then number 3.
Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, Upendo wa Yesu shida tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Praise the Lord. Peke yake. Only one soul anahitaji. Ndio Yesu alisema kwamba aliwacha 99 kwa kutafuta moja peke yake. Ni aibu kama Mkristo ameishi kanisani miaka yote, ameenda shule, amesoma, amefika form 1, form 2, form 3, form 4, ameanza kuwepo batizo na imewekwa mchana tena, Mungu ameweka wakati nafaa, and you are here sitting down. Ni nini ingefaa uokolewe ambao ungeupiga ukakataa? Haikuingia. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki, awatunze, awatakase katika hali zote tunapofanya. Ama kuna mmoja anakuja kufanya uamuzi usiku. Endelea kuomba na kufanya uamuzi usiku, ikifika siku ya Sabato tuweze kupatana hapa mchana, yaani saa 5, masaa ya watu wanaenda kufanya uamuzi. Endelea kuomba, kuombea mwenzako, kuombea bwana yako na mtoto yako, na mzee aombee bibi yake, na uombee jirani yako ambao wamefanya uamuzi ya kipekee, ili siku hiyo ikifika wazaliwe mara ya pili ndani ya Kristo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Asante.
Basi tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno ambalo limezungumzwa masikioni mwetu mchana wa leo. Asante kwa wito ambao umeitana wewe mwenyewe katika madhabahu hapa mbele. Asante kwa kijana mdogo ambaye amesikia sauti yako na akaamua kujiunga na safari hii ya matumaini kwa njia ya ubatizo pamoja na kushiriki meza ya Pasaka. Kama watumishi wako na kanisa la Undugu tumefurahia roho hii ambayo imejitolea. Tunaomba maamuzi haya ambayo ameyachukua, umshikilie mkono wake, utembee pamoja naye, abatizwe na ajiunge na kanisa kwa njia ya utaratibu. Zaidi ya yote, mchana wa leo, Jehova Mungu, umetukumbusha kwamba ni vyema tuweze kuwa na hekima ili tuweze kumshinda mwovu nyakati hizi za mwisho. Tusaidie wana Undugu tuweze kuwa kama wale wana wa Isakari ambao Biblia ilitambua hekima iliyokuwa ndani yao. Walielewa kusoma majira ya nyakati, na Israeli yote ilipokuwa inaonekana wakatambulika nyumba ya Isakari iliyokuwa imebeba watu wenye maarifa. Muumbaji Mfalme, hapa katika kanisa hili tumesimama wanaume, wamama na watoto na vijana, na tunaomba tuweze kuhesabika watu walio na hekima ya kujua ya kwamba dunia imechoka na ugonjwa wa dhambi, na hivi karibuni dunia inaenda kuanguka pamoja na dhambi zake. Tusaidie kwa sababu umenena tuweze kusimama upande wako, wewe uliyeshinda dunia, wewe ambaye ni jemedari wa watu wako daima. Tuweze kula na kunywa na kuvaa na kutembea pamoja na kuongea kama watu walio na hekima, ili unapozunguka hekima yetu ikaweze kuonekana mahali popote tutakapokuwa. Mahali pa kazi tuonyeshe hekima, manyumbani tuonyeshe hekima, barabarani tunaposafiri hekima ya mbinguni ionekane ndani yetu. Asante kwa sababu umemtumia Elder Ochola kama jinsi ambavyo ulikuwa umekusudia kumtumia siku ya leo. Tunaomba ibada hii yetu siku ya leo iweze kupokelewa kwa sababu ni ibada ya kipekee. Wote ambao wamesimama hapa, iwe ni waimbaji, iwe ni waelekezi wa mitambo, na wote ambao tumehudhuria ibada hii, tunaomba tuweze kubarikiwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.